Shalom, mko na amani? Mi niko na amani, nashukuru Yahweh amenilinda siku 6 zimerudi na nyuma, nimeona mkono wake. Hata tukifanya exam naona akitendea wema, na tutaimba wimbo. Ni neno njema kumshukuru Elohim, kuliimbia jina lake, kuzitangaza rehema zake na uaminifu wake. Ni neno njema kumshukuru Elohim, kuliimbia jina lake, kuzitangaza rehema zake na uaminifu wake. Wazee 24 na wale walio hai na malaika vikundi vingi wanasema wastahili, na sisi ulioteua hatukomi kukusifu wakati una ujao mji mzuri Zayuni, kwa kuwa ametufurahisha kwa kazi zake za ajabu. Tumshangilieni kwa raha, matendo yake ni makuu, kwa kuwa ametufurahisha kwa kazi zake za ajabu. Tumshangilieni kwa raha, matendo yake ni makuu. Wazee 24 na wale walio hai na malaika vikundi vingi wanasema wastahili, na sisi ulioteua hatukomi kukusifu wakati una ujao mji mzuri Zayuni, kwa vyombo vya sauti tamu na milio ya vilumbi, sauti zetu tuunganishe, tumsifu Muumba wetu. Kwa vyombo vya sauti tamu na milio ya vilumbi, sauti zetu tuunganishe, tumsifu Muumba wetu. Wazee 24 na wale walio hai na malaika vikundi vingi wanasema wastahili, na sisi ulioteua hatukomi kukusifu wakati una ujao mji mzuri Zayuni. Kuna utukufu wa milele, mwamba tena ngome letu, shuhuda zako ni amini, umetamalaki milele. Kuna utukufu wa milele, mwamba tena ngome letu, shuhuda zako ni amini, umetamalaki milele. Wazee 24 na wale walio hai na malaika vikundi vingi wanasema wastahili, na sisi ulioteua hatukomi kukusifu wakati una ujao mji mzuri Zayuni. Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo zake baba yake, kwa uwezo wako kamuinua, kamfanya mkuu wa Israeli. Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo zake baba yake, kwa uwezo wako kamuinua, kamfanya mkuu wa Israeli. Mikononi mwako Moja inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia la wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Yahweh ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Barikiwe na Yahweh.
Nilikuwa nataka kuimba wimbo.
Imba wimbo.
Tazameni pendo la namna gani alilotupa Elohimu, kwamba tuitwe wanawake watakaorithi ufalme na mwanawe.
Pa Elohimu kwamba tuitwe wanawake watakaorithi ufalme na mwanawe.
Maana najua mtetezi wangu yeye yu hai, na siku moja yeye atasimama juu ya nchi, na pasipo na mwili wangu nitamwona. Mateso niliyo nayo kwa wakati huu siwezi kuhesabu, kuwa ni kitu kulinganisha na ule utukufu nitakaokabidhiwa nikishinda. Maana najua mtetezi wangu yeye yu hai, na siku moja yeye atasimama juu ya nchi, na pasipo na mwili wangu nitamwona. Nitajitahidi, nitajipa nguvu, sitazimia, maana uko nami na ahadi zake zitatimia. Alichoniahidi najua atanipa. Maana najua mtetezi wangu yeye yu hai, na siku moja yeye atasimama juu ya nchi, na pasipo na mwili wangu nitamwona. Napigana vita vizuri vya imani, nishike uzima niliyoahidiwa, si kwa mwili na damu, bali kwa Roho. Msaidizi wangu naomba usiniache. Maana najua mtetezi wangu yeye yu hai, na siku moja yeye atasimama juu ya nchi, na pasipo na mwili wangu nitamwona. Barikiwe.
Asante, makofi mazuri tena. It's wonderful even to have those Sabbath school here. Kwamba hata walimu wao. We would like turudie. When I came here, hao watoto walikuwa strong in faith. Hata nyimbo ambazo walikuwa wanaimba, see, still they are there. Hallelujah. But with another way wamtumikie Yahweh. Kwa hivyo walimu wetu, we deal with them. Kwa yani ya kwamba tusiwaachilie jinsi ambavyo ile kazi mlikuwa mnafanya, it was a good work, even I know even to now bado hiyo kazi mnaendelea kuifanya in the name of Yeshua.